Kutana na Ibrahim Traoré, kijana shupavu anayeitikisa Afrika na kupambana na ukoloni mamboleo. Je, unajua? Mwaka 2022, akiwa na umri wa miaka 34 pekee, Traoré aliongoza mapinduzi na kuwa kiongozi mdogo zaidi duniani. Alizaliwa Machi 16, 1988, huko Bondokuy, Burkina Faso. Akiwa mdogo, alionyesha dhamira kubwa ya kutetea haki na uongozi. Alisoma katika chuo kikuu cha Ouagadougou, kisha akajiunga na jeshi, ambapo alijulikana kwa ujasiri na mbinu zake za kipekee. Oktoba mwaka 2022, Burkina Faso ilikumbwa na hali mbaya ya usalama. Traoré akaamua kuchukua hatua. Akiwa kapteni wa jeshi, aliongoza mapinduzi dhidi ya Rais Paul Henri Damiba, akimlaumu kwa kushindwa kupambana na ugaidi. Miji ililipuka kwa maandamano na shangwe, huku Traoré akitangaza malengo yake: kuimarisha usalama, kuondoa ushawishi wa kigeni na kulinda uhuru wa Burkina Faso na Afrika. Traoré amesimama kidete dhidi ya ukoloni mamboleo. Alifukuza wanajeshi wa Ufaransa kutoka Burkina Faso. Ameanzisha ushirikiano mpya unaolenga kujitegemea na mshikamano wa Afrika. Afrika lazima ijikomboe na kusimamia hatima yake. Wengine wanamuona kama mkombozi wa kweli, lakini wengine wana mashaka na uongozi wa kijeshi. Je, anafuata nyayo za shujaa wa zamani wa Burkina Faso Thomas Sankara? Je, Ibrahim Traoré ataibadilisha Afrika milele? Wewe una maoni gani? Je, Traoré ni shujaa mpya wa Afrika au ni kiongozi wa kijeshi tu? Toa maoni yako hapa chini. Usisahau kufuatilia, kupenda na kushiriki video hii kwa wengine. Je, Afrika iko kwenye zama mpya za ukombozi? Ibrahim Traoré anazua mijadala mikali. Usikose video zetu zijazo. Bonyeza subscribe na washa kengele ili upate habari za kina kuhusu viongozi wa Afrika na mabadiliko yao. Like, comment and share ili kushiriki maoni yako na kueneza uelewa.